Licha ya miaka mingi ya harakati za utetezi wa haki za walemavu nchini, ni 4% tu ya idara za umma zinazozingatia uajiri wa watu wanaoishi na ulemavu nchini. Hii ni kwa mujibu wa Baraza la Walemavu nchini ambalo limesema kuwa serikali na asasi za umma zinafaa kuongeza idadi ya walemavu wanaoajiriwa hadi 5%. Baraza hilo lilizindua ripoti ya uajiri na nafasi wanazopata katika jamii watu wanaoishi na ulemavu. Ripoti hiyo imesema kuwa kuna haja ya jamii kuzingatia swala hilo kwa kuwapa nafasi na kuwajumuisha watu wanaoishi na ulemavu.
MDAs signed that obligation. And out of those 418, 367 reported to the council on their obligation on what they have signed in the performance contract as far as disability inclusion or mainstreaming is concerned. And two, interestingly, two commissions, Teacher Service Commission and National Land Commission also reported to us. But commissions, independent offices and county government were not binded by the framework.
We seem not be doing very well because at least we need at minimum 5% of our employments for the people living with disabilities. But as it is now, we are at 1.2%. That is slightly out of the total employees in this nation. We are talking about 13,000 employees who are disabled in our MDAs.
As we move forward in our quest for an inclusive society, there is need to reaffirm our commitment to disability inclusion in order to ensure a society that is truly inclusive and accessible to all.
Wadau mbalimbali wameungana kupa